Ndio sasa ikafika hatua akachimba kaburi yeye kama yeye, kaka yangu huyu alichimba kaburi.
Mm. Kaka yako huyo. Mm. Mm.
Alivyochimba tukamuuliza, sasa kule ambapo umechimba, kwa nini umechimba?
Mm.
Mimi ni makao yangu mimi mwenyewe ambayo nimejiandalia mimi mwenyewe.
Nilikuwa naishi mazingira ya makaburini.
Ulikuwa unaishi makaburini.
Na kama kaburini na naenda ni mkono wa kichawi, nguvu za giza ndio zilizokuwa zinanitumia kipindi hicho.
Mm. Sawa. Sawa. Kwa hiyo maisha yako yalikuwa makaburini.
Maisha yangu nilikuwa naishi makaburini, na mpaka nilikuwa najichimbia mashimo, nachimba kabisa.
Sawa. Kaburi.
Kaburi nilikuwa nachimba mashimo.
Sawa.
Kaburi nilichimba
Sawa. Na hilo kaburi mpaka sasa hivi lipo.
lipo.
Mpaka sasa hivi.
Nilichimba kama hawajafukia lipo.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo ulitaka ujifukie mwenyewe.
Nitajifukia mimi mwenyewe.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernadette Yusuf Pius. Unaangalia CGM4. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Karibuni sana.
Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Moja kwa moja bado tuko Buhigwe, hatujaondoka, tumekita kambi hapa. Ziko shuhuda mbalimbali, tuko na watumishi wa Mungu, ziko shuhuda wanataka kutuambia ni nini Mungu alifanya kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, kwa jina unaitwa nani?
Amina. Frederick Sefania.
Sawa. Umeokoka?
Ndiyo, nimeokoka.
Umeokoka lini?
Nimeokoka leo.
Umeokoka leo. Unasali kanisa gani?
Amina. Sali kanisa la Pentekoste.
Sawa. Sawa, ulikuwa unaumwa ulipona baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Eliud.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa. Ni changamoto ilikuwa inakusumbua, ilikuwa inasumbua na nini?
Ilitokea siku moja
Mm.
nilikuwa yani, kwa kweli siku hiyo ilinitokea siku ambayo niliamka kama yani nimechanganyikiwa, kama nimevurugwa, kama sijielewi na wala sieleweki siku hiyo.
Mm. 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 Mm.
Siku hiyo yani nilikuwa katika mazingira ambayo yani kama kwenye ndoto hivi, yani nipo nipo tu ila napumua, yani mtu yani nusu musukule ama nusu kabwitunge.
Mm. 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 Ndio.
Siku kipindi hicho nilikuwa mtu wa yani ambaye yani hajulikani wala haeleweki.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa mzururaji sana, nilikuwa nazurura, mzazi yani anahangaika yeye peke yake, mimi ninaamka mtu wa barabarani, mabarabarani nazurura, naenda na kurudi.
Sawa. Mm. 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 Mm.
Ikifika jioni nimerudi nyumbani.
Sawa.
Mzazi anabaki anahangaika, nakuta chakula kipo ameniwekea, nafika nakula tu.
Mm. Sawa. Una familia?
Familia nilikuwa nayo, lakini tulitengana na mke, ila tu aliniachia watoto.
Mm. Hiyo ilitokea baada ya kupata changamoto ya kuumwa au?
Mke tulitengana naye ama aliniacha baada ya kukutana na changamoto ya kuumwa, akaniacha.
Mm. Sawa.
Na mpaka sasa alishaolewa na mwanamume mwingine.
Sawa. Wewe una mpango wa kuoa au umeshaoa?
Siwezi nikakataa kuoa, kama nikimpata na nipenda naweza nikaoa.
Sawa. Sawa. Sawa, Sawa, ni maeneo gani ulikuwa unaishi, mazingira ulikuwa unaishi wakati unaumwa?
Aise, yani hatari, ni hatari mtumishi.
Mhm.
Nilikuwa naishi mazingira ya makaburini.
Ulikuwa unaishi makaburini.
Na kama kaburini na naenda naonyeshwa na yajui nguvu za giza, wachawi wanapalilia njia, wananionyesha, naenda najikuta kaburini.
Mm. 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 Kwa hiyo ulikuwa unaishi makaburini. Ulishawahi kuingia mpaka kaburini?
Yani nilishaenda nikajikuta kaburini kabisa.
Vitu gani ulikuwa unaviona ukiwa kule?
Niliona dalili ambazo yani ambazo kwa kweli za ajabu ajabu sana, ila tu nilikuwa najiangalia.
Mm. Mm. Mm.
Yani naona jinamizi langu.
Sawa.
Nafanya najiangalia, unajua ukishajiangalia maana ile jinamizi yule sio binadamu.
Mm. Sawa.
Ina maana yule ule ni mkono wa kichawi, nguvu za giza ndio zilizokuwa zinanitumia kipindi hicho.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo maisha yako yalikuwa makaburini.
Maisha yangu nilikuwa naishi makaburini, na mpaka nilikuwa najichimbia mashimo, nachimba kabisa.
Sawa. Kaburi.
Kaburi nilikuwa nachimba mashimo.
Sawa.
Kaburi nilichimba.
Sawa.
Nina uhakika mbele za Mungu na nilichimba.
Na hilo kaburi mpaka sasa hivi lipo.
Lipo.
Mpaka sasa hivi.
Nilichimba shimo lipo. Kama hawajafukia lipo.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo ulitaka ujifukie mwenyewe.
Nitajifukia mimi mwenyewe.
Sawa. Sawa. Sasa Wakati unaenda makaburini ulikuwa unafahamu kama unaenda makaburini?
Nilikuwa sifahamu kwa sababu kichwa kinanipeleka kule, yalikuwa mazingira ya nguvu za giza, ulimwengu wa giza.
Sawa.
Kama ningejitambua nisingefanya hivyo.
Kuna vitu ulikuwa unakutana navyo kule makaburini?
Ndiyo, yani katika yani vitu vya mazinga ombwe hivi, yani ambavyo havitabiriki, yani vya kichawi chawi, vya kishirikina shirikina, ndio nilivyokuwa nakutana navyo, lakini nilikuwa siwezi kuvisema, yani nilikuwa najiangalia, yani naangalia jinamizi ama jinamizi hivi na yeye anayaona.
Sawa.
Unajua makaburini jinsi anavyoparivyo.
Sasa wewe kule kuna watu wengine ulikuwa unakutana nao kule?
Watu wengine hapana. Watu wengine tu zaidi tu mimi nilikuwa tu nikivutwa, nikijikuta kule najiangalia, naona jinamizi langu.
Sawa.
Yani linanivuta mkono wa kichawi huo.
Sawa. Kwa hiyo kule makaburini ulikuwa unakula vitu kule au ulikuwa unafanya?
Aise, huko nilikuwa na zena, nilikuwa nakula udongo. Udongo nilikula.
Sawa. Sawa.
Nilikuwa udongo kwa kweli, nikafini chakula.
Kwa hiyo unakula udongo makaburini.
Udongo nilikuwa nakula.
Sawa. Sawa, umefunguliwa sasa kwa njia ya maombi.
Pia mtumishi wa Mungu yupo hapo, mtumishi wa Mungu Eliud. Mungu anamtumia vema vizuri sana. Ametuombea, ametupa huduma ya maombezi hapa. Watu wamefunguliwa, watu wamepona, watu wametoka wakiwa wazima hapa.
Sawa, neno lako kwa wale wanaotutazama sasa hivi hawajaamini kama hicho kitu kinawezekana, mtu akawa msukule, akawa kichaa, akawa anaishi makaburini na akaweza kupona tena. Haiwezekani, watu hawaamini. Wathibitishie.
Yaani mimi nachokisema, Mungu anashughulika kila saa. Yesu anafanya kazi.
Sawa.
Yesu anafanya kazi na anaokoa na anatibu. Hakuna mganga zaidi ya Yesu. Narudia, hakuna mganga zaidi ya Yesu peke yake.
Kwa hiyo umeokoka leo.
Nimeokoka leo, ngoja niwadhibitishie.
Ndio.
Mtu ambaye yeyote yule kati yenu ambaye yuko hapa anayetumia nguvu za giza, anayetumia uchawi, ambaye anaroga kabisa, mchawi. Mchawi kabisa, mimi nasema yani aache kuanzia leo. Yani hata kama ugonjwa ambao umezidi, tuchukue huyu dada huyo. Huyo dada nigusie huyu dada. Huyo dada nilionyeshwa picha yake. Huyo dada alikuwa ameshakufa kabisa. Huyo dada huyo kashakufa. Mimi nasema alikuwa kashakufa. Na yani kwa kweli walikuwa wanambeba mzega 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 mzega.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa wanao kututazama, wanatumainia waganga wa kienyeji na wanaroga. Neno lako la mwisho.
Yani wasitumaini waganga wa kienyeji, wamtumaini Yesu na Mungu peke yake. Mimi hivi sasa nakuwa rafiki wa Mungu na Yesu peke yake. Hakuna magonjwa yanayoshindikana kwa mkono wa Mungu na Yesu peke yake.
Amina.
Mimi mwenyewe namshukuru Mungu, Yesu namshukuru, ameniokoa, amenitoa mbali kabisa. Nilikuwa nimeshaoza, nimeshakufa. Kwa kweli mkono wa Mungu unaokoa. Yesu yuko kazini, anaokoa na anatibu, anaponya. Hakuna ambaye Yesu hampendi. Kila mtu Yesu anampenda.
Amen.
Kila mtu Mungu anampenda, muokoe.
Amen.
Ameniokoa na mshukuru. Kuanzia sasa nimeokolewa kuanzia dakika hii.
Amen.
Watumishi wa Mungu, nawashukuru sana kuwaona katika mji huu, kuja hapa kutuhoji ili kuhoji shuhuda zetu. Nimefarijika sana kwenye mji huu. Nilikuja mimi mwenyewe, sikuletwa na mtu yeyote yule, ila tu dada yangu huyu hapa, huyu ni dada yangu. Kuna mtoto wake na kaka yangu alikuwa ananikuta nyumbani kwa mama yangu. Mama yangu yule pale amekaa na yule pale.
Alinikuta pale akaniambia hivi, kuna mtumishi wa Mungu Eliud amekuja kwa Ngeze, kwa mji wa Ngeze ambapo ndo hapa. Nenda na wewe uombewe kama wengine, angalau Mungu hashindwi na wewe utapona, uondokane na hali hiyo. Hiyo hali kwa kweli inatusikitisha, wewe kaka yetu na wewe baba yetu mdogo, huyu dada yangu huyu. Alikuwa anaongea hivyo mtoto wa kaka yangu. Sasa dada yangu alikuwa kweli yani majonzi anawaza sana, anawaza akawa haamini kama nitapona. Lakini Mungu hashindwi. Siku hiyo baada ya kuniambia mtoto wa kaka yangu, nikasema haya, nitajipeleka, nisitapelekwa na mtu kwa sababu ugonjwa ni wangu, ngoja nijipeleke ili mtumishi wa Mungu aniombee na mimi. Ilikuwa kama jioni jioni masaa kama haya, lakini ilikuwa jioni ilikuwa imezidi sana. Nikaja mdogo mdogo nikapanda, kwetu ni kule chini. Yeye akaja nyuma nyuma, mimi nikaja nikatembea, nikasema naenda, nikachukua nguo baadhi, nikachukua mfuko kidogo, nikabeba mkononi wa mkono wa kushoto. Nikaja hapa. Nilipokuja hapa nikamkuta akashafika. Shahidi ni Ngeze. Si kweli Ngeze? Nikamkuta hapa kashafika. Basi nikaamini kweli huyu mtoto wa kaka yangu alichokiwaza na ananitakia heri. Nikafikiri kweli huyu mtoto kumbe kajuaje kama kuna mtumishi wa Mungu akaja hapa? Alijuaje? Nikasema ngoja niende niangalie. Yani ya kuambiwa mpaka ujionee. Niende nijionee, ndio nisisubiri ya kuambiwa. Nilipokuja hapa nikamkuta mtumishi wa Mungu huyo hapo Eliud amekaa hapa. Nikamkuta mtoto wa kaka yangu amekaa hapa kama ananichungulia chungulia hivi hivi anakuja kweli. Hivi anakuja kweli, bora simuoni. Akahisi kama namdanga danga.
Sawa, kwa hiyo baadaye uliweza kufika na hatimaye ukafanywa maombi.
Baadaye niliweza kufika hapa, mtumishi wa Mungu akanihoji, akaangalia, akasema bana, akaniangalia tu kama akatabiri kama nilivyokuwa najua na kama ambavyo ningemwambia. Akasema wewe yani akili yako ilivurugika. Nikasema kweli. Mtumishi kaniangalia tu, akasema mtumishi wako wewe akili yako ilivurugika. Nikasema ni kweli nilivurugika, ugonjwa wangu ni huu kwa sababu ni ugonjwa wa kutembea, ninatembea. Mgonjwa ambaye ni mgonjwa zaidi unamkuta amelazwa hospitali. Ila mimi nilikuwa natembea na zuhura. Mtu kiniangalia huwezi kuamini kama naumwa. Kama hivyo unavyoniangalia hivi.
Sawa, tukushukuru kwa ajili ya shuhuda zako. Na umesema umeokoka leo.
Ndio.
Utamfuata Yesu manake.
Ndio.
Sawa.
Nitamfuata Yesu.
Sisi tunachokushauri tusimwache Mwokozi.
Ndio.
Na sisi kazi yetu ni kueneza Injili. Mtazamaji wa CGM4 Online TV, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amefunguliwa na alikuwa ni mgonjwa, alikuwa kichaa, alikuwa anaishi makaburini, lakini Yesu Kristo kupitia mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Eliud John ameweza kuombewa. Tuko na dada yake, anaweza kusimulia. Hakika unaweza usiamini kama ni kweli hii kitu, lakini yuko dada yake aweze kutusimulia. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina?
Naitwa Agnes Fania Saragara.
Unamfahamu huyu?
Namfahamu, huyo ni mkubwa wangu.
Ni mkubwa wako.
Ndio.
Sawa. Changamoto aliyokutana nayo ulimuona alivyoanzaje?
Changamoto ilikuwa Dar es Salaam.
Alikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Alirudi kutoka Dar es Salaam akiwa na shida hiyo.
Yeye alikuwa na shida hiyo kwa Dar es Salaam ndio pale, yani hiyo shida ilimkamata huko huko.
Dar es Salaam. Akarudi huko.
Hakurudi yeye mwenyewe, walienda kumtafuta. Alipotea kama miezi miwili.
Kwa alikuwa kule, alikuwa kichaa kutembea tu kule.
Yaani kabisa alikuwa kichaa hivyo. Ni Mungu mmoja tu alimtumia mama mmoja Akamuona, akamchukua, akawa anamsaidia.
akamuona. Sawa. Sawa, walivyomfikisha mlifanyaje?
Walivyomleta nyumbani. Walivyomleta nyumbani, unajua ukiuguza sana ndio hivyo, kila mtu anakuja, tumia dawa hii, huyu hapa usikae hivyo hivyo, tumia dawa. Watu tukawa tukai familia nzima, yani vichwa viliuma sana.
Kwa hiyo mkaenda kutafuta hospitali au kwa waganga wa kienyeji?
Tulienda kwanza kwa waganga wa kienyeji. Tulivyotoka hapo wakampeleka kuna nani Kigoma. Akasema atumie vidonge, akaenda pale.
Sawa.
Wakatumia dozi, yani hiyo dozi ikawa haikumsaidia chochote. Inabidi sasa, unajua watu ukiuza tena mwingine tumia dawa hii. Akaja mganga mmoja akasema mimi, yani mtu ambaye anaumwa hivi naweza.
Akajaribu.
Akajaribu, akaja nyumbani. Hela hapo ndo zinaenda sasa. Kaja nyumbani. Alivyokuja nyumbani, daktari na huyo mganga fanya hivi, fanya hivi.
Yani mambo hayaendi. Tukasema sasa huyu ndo ameongeza ugonjwa. Yani ndio sasa yani alizidisha. Akawa naenda ndio sasa ikafika hatua akachimba kaburi yeye kama yeye.
Kaka yako huyo.
Kaka yangu huyu alichimba kaburi. Alivyochimba tukamuuliza sasa kule ambapo umechimba, kwa nini umechimba? Mimi ni makao yangu mimi mwenyewe ambayo nimejiandalia mimi mwenyewe.
Na alichimba kaburi lake mwenyewe.
Alichimba kabisa, kawa anashinda huko.
Sawa.
Analala huko.
Sawa. Kwa hiyo mmezunguka kwa waganga kienyeji wangapi?
Kwa waganga wa kienyeji wawili na wengine tu walikuwa wanaleta dawa.
Sawa.
Njia nyingine ambayo tulitumia baada ya kuwa tumezidiwa, alienda kwa mtumishi wa Mungu Kasulu. Kaenda kule kwenye maombezi. Walivyoenda kule kwenye maombezi akawa atulii, kazi ni ile ile ya kuamka, wanamkuta makaburini.
Kule kule Kasulu.
Alienda na mamangu mzazi, watu wanamletea habari. Sasa huyu mtoto wako mama huku ni mgeni, ila huwa anaenda makaburini, anakaa huko huko. Sasa unajua mzazi naye ndo analia, sasa mimi mwanangu nimekuleta kwenye maombi. Nawe imekuwa hivyo. Yani mimi nisubiri maombi yenu. Hayo ni maombi yenu tu, kwa mimi nisijisaidie nisijiombee.
Kwa hiyo yeye alikuwa akienda Kasulu anaenda makaburini.
Alienda makaburini.
Akiwa huku Buhigwe anaenda makaburini.
Ndo yani kawa hivyo.
Ndio maisha yake.
Ndio alikuwa maisha yake.
Sawa. Sawa. Baada ya hapo alipataje nafuu na akaweza kufunguliwa?
Alivyopata nafuu ni Mungu alivyotenda miujiza. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Mtoto wa kaka yangu akaja pale nyumbani tumekaa. Akasema jamani, kuna mtumishi wa Mungu amekuja kwa Ngeze Mwibamba. Nikasema amekuja. Sasa huyu alikuwepo huyu kaka yangu. Kaka yangu naye akaanza kusema hivi, mtumishi gani huyu anafikia kwa Ngeze? Huyo ni mtumishi gani ambaye anafikia kwa miji ya watu? Huyo sio mtumishi. Akaongea kama kawaida yake. Na mimi nikamhoji nikamuuliza hivi, kwa mfano wewe hapo unaumwa, tumepiga simu kwa mtumishi wa Mungu amekuja hapa ili akuombee. Halafu umepona. Wengine wakipata habari umepona hawezi, wengine wakamkuta hapa wakaja hapa, akawa mpole, akatulia. Ambavyo sikutegemea kweli, maana akiamua kusema alikuwa anasema kweli. Akatulia akawa mpole. Ndio ikawa siku ya Jumanne asubuhi, nani mtoto wa kaka kaja kamwambia hivi, leo mtumishi wa Mungu ameshamwambia, amesema uende. Tukaona anaingia ndani, anachukua nguo. Sasa tukaanza kusema hivi kweli huyu anaenda? Au atakuwa anafanya vile vile vya Kasulu, mara anashinda huku mara huku. Jamani, mwache tu Mungu aitwe Mungu. Kwa kweli alivyokuja huku, kwa sisi yani pale nyumbani hatukutegemea kama talala kwa Ngeze. Yani hatukutegemea hilo. Akaja, tukaona amelala. Tukasema jamani, kama ni muujiza hapa umetendeka. Huyu ameenda amelala kabisa, au tu labda huyu atakuwa ametoroka amelala polini kama kawaida yake. Ndo akawa huko, tukaja kumwangalia tukamkuta yuko hapa. Na kwanza tangu augue alikuwa yani pale nyumbani hajawahi kwenda kujisaidia chooni. Ndio tulivyofika hapa, yani la kwanza tukamhoji. Tukasema sasa hapa tunaona choo kiko hapa. Wewe unajisaidia wapi? Akasema hivi yeye kama sasa mimi naingia choo kinacho wengine ambao wanaingia kwenye choo hicho.
Kaka yako huyo.
Tukaanza kuangaliana mimi na mkubwa wangu. Tukasema ndugu, hakika huyu Mungu ametenda. Kama ameingia chooni, basi Mungu ametenda. Ndo Mungu yani kada alivyokaa huko, Mungu ndo akamfungua. Tunakuja hapa, unajua hata kama umeuguza ile hali unaiona, mtu anabadilika kidogo, anabadilika, yani maendeleo yake.
Maendeleo
Tunakuja hapa mpaka kuna siku moja mimi nilikuja hapa mtumishi wa Mungu, nikamoja sasa, wewe mtumishi wa Mungu, sisi hatukai naye, wewe ndo unakaa naye, unamuonaje? Mtumishi wa Mungu akaniambia hivi, sasa wewe unamuonaje? Sasa ninavyomuona amepona.
Sawa.
Kamjibu hivyo.
Kwa hiyo mpaka pale yuko vizuri.
Mimi ninavyomuona kaka yangu amepona kabisa na Mungu ametenda miujiza.
Sawa. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Mungu ambaye amempitia mtumishi wa Mungu Eliud John. Hata yeye ana kauli ambayo anasema hakika sio mkono wa Mungu wa mwanadamu, ni mkono wa Mungu.
Sawa. Dada yako, kaka yako ameokoka leo anasema.
Kaka.
Sawa, wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Unasali kanisa gani?
Mimi nasali kanisa la Pentecost.
Huko Pentecost.
Ndio.
Sawa, tunakushukuru. Kwa wale wanaotutazama wanataka kuamini shuhuda yako, unawaambiaje?
Kwa ambao wanatutazama, kwa kweli ukimwamini Mungu anaweza anatenda miujiza mingi.
Ukiangalia wagonjwa, nikiangalia kwa kaka yangu mwenyewe Mungu ambavyo amemfungua, ambavyo yani familia ambayo mpaka leo ukipiga simu ukimwambia jamani Fredrick amepona, asema wewe amepona kabisa, amepona. Ni jambo ambalo tumtegemee Mungu katika maisha yetu.
Ubarikiwe sana. Jina lako umesema unaitwa nani?
Naitwa Agnes Stefania Saragai.
Moja kwa moja kutoka Bweranka Buhigwe. Tutarudi.
Kwa majina naitwa Pendo Nicolaus, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yes, baada ya break tumerudi. Tuko na mtumishi wa Mungu Eliud John ambaye amefanya haya yote ambayo Mungu amemtumia. Kwa kupitia mtumishi wa Mungu vitu vyote vimetendeka katika mji huu na katika kijiji hiki na katika wilaya hii ya Buhigwe. Una sukari, una pressure, una ukimwi, Yesu Kristo anaweza. Usikose kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia nambari za simu unazoziona hapa kwenye skrini yako. Tutakuhudumia na hapo ulipo utaweza kufanikishwa. Mungu akubariki mtumishi.
Naam.
Yes, mtumishi wa Mungu alikuwa analala makaburini
kabisa.
Sasa hii kitu uliipokeaje wewe walivyokuletea huyu mgonjwa?
Kwangu mimi Yesu Kristo atenda miujiza.
Sawa.
Na kwa sababu najua kazi Yesu anayofanya kazi haikunipa pressure.
Sawa.
Nilichotaka nitaka kuwa kama vile Elia alivyomwambia Ahabu.
Sawa.
Kwamba twende katika mlima wa Karmeli.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nahitaji tu ni kumdhihirisha Yesu ninaye mtumikia na aliyoniokoa. Wamuone. Sio kuhubiriwa tu, wamuone kazi zake. Kwa hiyo mimi najisikia raha na furaha kwa miujiza ambayo Yesu ameifanya. Naendelea kufanya. Yeah.
Sawa, mtumishi.
Naam.
Huyu walivyokuletea habari yake ya kuhusu kulala makaburini na alikuwa kichaa kutoka Dar es Salaam, uliipokeaje hii taarifa wewe kama wewe?
Kwangu mimi taarifa nilipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Sawa.
Masikitiko makubwa sana. Kwa sababu ilikuwa ni baba mwenye familia. Mke wake anamwacha. Ana watoto. Alafu analala makaburini.
Sawa.
Sasa iliniumiza sana moyoni mwangu.
Sawa.
Nikatamani Yesu amponye.
Sawa.
Aishi maisha ya kawaida kama wanadamu wengine.
Sawa.
Yeah.
Kwa hili unaweza ukazungumzaje kwa ajili ya wanaotutazama? Una wengine wanatumainia waganga kienyeji, hawaamini kama siku hizi kama kuna watumishi wa Mungu wanaweza kufanya kazi ya Mungu.
Watumishi wa Mungu wapo.
Sawa.
Kila kitu kina original yake na kina fake yake.
Sawa.
Kwa hiyo fake haiondoi original.
Sawa.
Watumishi wa Mungu original wapo na fake wapo.
Sawa.
Wawe makini tu.
Sawa.
Maana Yesu anaonekana kazi zake.
Sawa.
Na fake zinaonekana kazi zake. Lakini nachowaambia wewe ambao uko popote pale, muamini Yesu akusaidie maisha yako.
Sawa.
Hata kama una shida ya kiasi gani, popote pale ulipo, wherever you are, Yesu ashindwi.
Sawa, kuna watu wanahitaji huduma zako za maombezi, wako nchi za nje, wako nje ya nchi, wako ndani ya nchi. Wanaweza kupata kwa njia gani?
Ambao wako nje ya nchi ya Tanzania au ndani ya nchi ya Tanzania, mimi sibagui dini, ila dini yote akinikubalia ni mhubiri Yesu Kristo kifasaha, na hubiri dini yote.
Sawa.
Kwa hiyo namba zangu ambazo unaweza kunipata popote pale ulipo, mimi niko tayari kufanya kazi na jopo zima la CGM4 Online TV. Namba zangu za simu ni 06 28 52 80 01. Hiyo ni Halopesa. Na Vodacom ni 07 63 42 00 47. Hizo ni namba zangu. Lakini kama nahitaji kuongea na Koneta, mtumishi wa Mungu mpaka mafuta, ambaye hata kama uko popote pale, mimi naingia natia mguu kumhubiri Yesu Kristo ali hai, lazima arudishiwe heshima.
Moja kwa moja kutoka Buhigwe, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Asante kwa kuwa nasi, usichoke, usiache. Tunaendelea na shuhuda kutoka hapa hapa Buhigwe, hatutoki mpaka mwamba utoe maji.
Nenda kusoma andiko matakatifu kitabu Cha Mathayo ile sura ya 11 na mstari wa kwanza, kabla sijaleta shida moto moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kuwafundisha na kuhubiri katika miji yao. Mstari wa pili, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, enendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, na viziwi wanasikia, na wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Mstari wa sita, naye heri awaye yote asiyochukizwa nami. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tuletea shida moto moto. Tumeona vichaa vikipona, tumeona watu ambao waliokuwa kabisa wanatarajiwa kuzikwa, Yesu kuwafufua. Haleluya! Huo ni mkono wa Mungu, sio mwanadamu. Haleluya!
Amen.
Sina habari kwa sana.
Amen.
Hebu nyosha mikono juu kwanza hivi wote. Moto, Yesu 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 moto. Haleluya! Watoto wa Kibande, si mnanielewa? Sina habari kwa sana. Niko hapa mwanamke Galilaya, niko hapa. Haleluya! Nina furaha kubwa sana. Basi naenda kuleta shuhuda moto moto ambazo viungo vimefanya vichaa vifunguliwa, watu ambao waliokuwa tayari wamevunjika moyo, waliokuwa matumaini yao imefufuka, imekufa, lakini Yesu aliye hai ameweza kuwafufua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe ambao uko mahali hapa, Yesu anaweza kufufua maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ngoja nimlete mtu wa kwanza kabisa ambaye anaitwa Fredi aje alishuhudia matendo makuu ya Mungu. Mungu aliyomfanyia mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini, alikuwa analala makaburini, alikuwa chuma anachimba mashimo na kuingia ndani ya makaburi kinachojifukia. Mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya tabani kabisa. Basi napenda kukaribisha mtumishi wa Mungu Fredi popote pale ulipo, piga doze kuja kwa mbele na Mungu akubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Habari za saizi? Mwidiwe. Mwidiwe. Murakomeye. Turakomeye. Mwesi mwesi bagabo. Mwesi. Kweli kweli bagabo bagabo. Sawa sawa. None nina ushuhuda. Ushuhuda wangu sisomi fungu, ila tu nimefungua ukurasa ambao umechanganya. Nimefungua ukurasa uliochanganya. Sisomi fungu, nimefungua ukurasa uliochanganya kulingana na changamoto niliyokuwa nayo. Hii mana yankuye, hii mana yamvanye, niho yinshikanye. Amen. Ndasezeye batama n'abavyeyi n'abahungu nibe n'abakobwa kobwa. Kuna kitu nitakisema alichonza kugamba nkaba ndabatonese munsamehere namwe muhaye muntegeziyo nkaba ndabatonese munsamehere. Ushuhuda utawapitia upepo kidogo kulingana na matatizo niliyokuwa nayo. Mungu amenisaidia sana, ameniokoa, amenifufua. Amen. Imana iranzuye, ndarinze ndafuriwe. Amen. Ndarinze ndafuriwe, Imana yanzuye.
Umukozi w'Imana mumurabe, Imana yayimukoresha, umumurabe mwese. Amen. Mumurabe umukozi w'Imana, Imana yayimukoresha, Mungu anamtumia. Na changanya Kiswahili na Kiha kwa niaba ya wakina mama na wazee. Kwa Kiswahili nipo, kwa Kiha nipo, hata English kidogo sawa sawa. Wapi? Mimi siwezi kusema English, nitakosea English. English ni ngumu kidogo. Mimi namshukuru Mungu. Mungu amenitendea makuu sana. Mungu amenitoa mbali sana. Nilikuwa nimeshapotea. Mungu amenifufua kulingana na mazingira ambayo nilikuwemo.
Ndio, mambo gani hayo?
Mtumishi wa Mungu huyu hapa amemtumia, akaniombea, akaniombea, akaniombea huyu mtumishi mpaka majibu nikayaona.
Ndio. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Ya. Shangilia Yesu. Majibu gani ukuishi maisha gani?
Majibu niliyoyaona mwanzoni kabisa nilikuwa yani sieleweki.
Ndio, eleza umma.
Nilikuwa sijitambui.
Ndio.
Ndari ntereweka ntani yani mu bantu ntari ntaba mu bantu.
Ndio.
Ndisanga mu bantu, ndisanga ndumwe.
Ndio.
Ndisanga mu makaburi ngico yaba ari umukozi w'Imana.
Haleluya.
Kabisa kabisa kabisa, ndivyo alivyoongea na ndivyo nilivyokuwa naishi hivyo.
Ndio.
Kwa kweli, kwa kweli Mungu yupo, Imana iriho.
Haleluya.
Ukuva umunsi musenga Imana usali n'utasali asali.
Haleluya. Ndio.
Yesu anakuja. Imana idayadusohoyemo.
Ndio.
Imana yahaye mukoresha umukozi.
Ndio.
Yesu ahayaza mwitegure.
Ndio.
Muhore mwakwihana.
Ndio.
Ukora ibyaha reka ibyaha byage.
Ndio.
Ili mbingu itakapokuwa imefunguliwa na yeye anyakuliwe kwenda ufalme alisi ufalme wa mbinguni.
Haleluya. Ya. Piga makofi keke kwa Yesu hai. Piga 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 piga. Piga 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 piga. Ndio.
Yebagamwe.
Ndio.
Yebagamwe.
Ndio.
Sawa Imana yataye inyuma. Sawa Imana yataye inyuma. Mwese irabakunda.
Ndio.
Abana, abazehe, abakuze, ibijana, abagabogabo n'abana batamakazi.
Yes.
Imana irabagomba mwese ibatware mu ijuru.
Amina.
Ehe najewe yamfufuye yankijije ndakize.
Haleluya. Sijaona mtu mmoja hapa anashika makofi ya Yesu. Piga makofi. Yes. Shangilia Yesu hai.
Yani ndari ndikwe ndi mubi cyane, ndi umuntu mubi cyane.
Kwa miaka mingapi?
Ndari umuntu mubi cyane, nilikuwa mulevi mulevi sana.
Ndio. Piga makofi vigelegele kwa Yesu.
Wewe umenigharimu miaka 5, yani miaka 5 imeisha, sieleweki, sitabiriki, sisaidie mzazi kazi, simfashumuze umuvyeyi kazi zimuhira, yuka ngenda ndandagara mu mabarabara, mu makaburi, mu misanze, ngenda ndararagana.
Ya. Huo ni mkono wa Mungu, sio mkono wa wanadamu.
Kwa kweli, miaka 5 yiheze busa, yote imeisha bure.
Yes. Bure
ni bure. Ngango ngawe hari habamenya ngamuramenya simumenya none muramenya simumenya mnanijua vizuri. Ndari mwagera mumbona ndisha ndi mu bandi kweli mwarabura mu bantu ndaricara mu bantu ndari ndicara nditenze tenze kama nimejitenga tenga hivi. Alikuwa sio jewe pale.
Ndio.
Pale alikuwa sio jewe, hata tari jewe.
Ndio.
Ndari nza ndabaye kabwitunge.
Haleluya. Piga makofi. Haya, nyosha mkono juu, nyosha mkono. Punga, punga, punga.
Chukueni nguo mpunge juu, chukueni nguo mpunge juu. Haya, chukueni nguo, chukueni nguo. Kila mtu ashike nguo, kila mtu ashike nguo. Haya, moja. Moto, moto. Yesu, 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 Yesu. Nani? Yesu, nani? Yesu, nani? Yesu, nani? Yesu.
Basi waje. Jamani, nimechukua muda sana, naomba nimalizie. Mtumishi wa Mungu, Mungu amemtumia, ameniombea, akaniombea. Tayari maombi yake yameshanionyesha matokeo.
Haleluya! Huo ni mkono wa Mungu kwa mkono wa wanadamu. Piga makofi vigelegele kwa Yesu hai. Amen. Baraka sana mtumishi wa Mungu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesha kuona wewe ni mzazi. Maana alikuwa anaamka anaenda. Kulala nalala huko huko. Kwa kweli, yaani ninavyoongea kwa mkubwa wangu, Mungu ametenda muujiza mkubwa sana. Sina la kusema, Mungu tu.
Haleluya! Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, watu ambao walikuwa wamekufa wanafufuliwa. Haleluya! Watu ambao walikuwa wamekataliwa wanakubalika tena katika jamii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mkono wa Mungu, sio mkono wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii ndani ya CGM4 Online TV tutakuwa na
Semeni nani huyo? Sio mwingine, sio mwingine. Imba mpaka ndani. Amenitendea Yesu, amenikumbuka Yesu, ametukumbuka Yesu, amenikumbuka Yesu, sio mwingine, sio mwingine, sio mwingine, mwingine, sio mwingine huyo, sio mwingine, sio mwingine, amenitendea. Yameniinua Yesu, haya amenibariki Yesu. Tuseme nani huyo? Ninatangaza.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.